Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Aisee, ni bonge la kazi kutoka kwa bonge la star, mtu wangu, mtoto wa kiume fulani amazing kutoka pande za pwani. Amepepea siku hizi anakamata Afrika Mashariki nzima. Hii ni kazi yake ambayo alipata kuifanya akiwa ameshirikiana na Ali Kiba. By the way, mafanikio hii ngoma yamekwendaje?
Yamekwenda vizuri. Nilishukuru sana nyimbo tulipoachilia ilipokelewa vizuri na mapokezi yake vilivyokuwa mazuri, kila kitu naona tulianzisha pia mwaka vizuri.
Aha. Aha.
Yeah.
Ali Kiba katika hii collab yake, na sasa hivi umetoa kazi yako nyingine mpya. Ukiangalia labda katika ile kazi yako ya kwanza ulifanya production hata nje, ulivuka boda ukaenda mpaka Afrika Kusini.
Ndio.
Ulispend sana katika kuinvest kwenye hii ngoma. Unahisi kwamba imelipa?
Unajua muziki ni biashara nyingine kulipa na wakati. Nyimbo bado ipo kwa sababu iko kwenye system na bado nyimbo inaendelea iko kwenye media, bado inaplayiwa.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo bado inafanya vizuri.
Na inafanya vizuri. Okay.
Unaona? Kwa hivyo malipo yake siwezi sema imefikisha ama haijafikisha, lakini inaendelea vizuri.
Kuna wakati ilitokea story bana, ikasemekana kwamba ulimpatia Ali Kiba milioni ili aweze akapige kazi, yani kwamba yani ulimlipa, yani unalipa ndio ufanye collab.
Hizo kwa story za unajua mzaji, unajua sikia mzazi, kikweli kabisa kama mtu anaruhusa kusema kile kitu anataka.
Wewe nasikia ni mjeuri sana.
Watu wanamtaka kikweli kabisa hakuna kitu kama hiyo.
Hali halisi ni gani?
Kwa sababu mimi hata tunakuwa na Ali Kiba tunawaka naye shughuli, tuwashikaji sana, tunafanya shughuli nyingi naye.
Yeye ni washikaji. Okay.
Yeah.
Sasa hivi umetoa ngoma, alafu kuna baadhi ya watu wakasema kwani umemwimbia AKOTHEE?
Mimi mbona naisikia
AKOTHEE alikuwa ni mpenzi wako. Kweli urongo?
hapo sitaki kumzungumzia AKOTHEE kwa sababu nyumba yangu hapo itaji AKOTHEE.
Lakini ni mpenzi wako. Alikuwa zamani.
Kimpango tu, lakini sio hivyo.
Mnaongeaga na AKOTHEE by the way?
Kwanza mzazi, nitapenda kuambia kuna vitu vingi nilipitia huko nyuma vya mimi na maybe tukiwa karibu na AKOTHEE.
Yeah.
Sipendagi sana kuzungumza mambo yamepita kwa sababu mimi naona si ya muhimu sana. Ni kama gari ina kioo cha mbele kikubwa kwa sababu tuna focus kuangalia mbele. Side mirror inakuwa ni ndogo kwa sababu ya nyuma si muhimu sana vile, unaona?
Asante sana. Naona kama akili yako imekomaa sana kwenye kujibu maswali yako, maana umeweza kunipatia jibu ambalo labda litanifanya nisiendelee kuchimba, ila nakupa nafasi ya kuweza kuizungumzia hii kazi yako mpya APOTEE. What inspired the song?
APOTEE ni nyimbo ya mapenzi. APOTEE ni nyimbo naimba ni ya mtu na mpenzi wake. Uko na vikwazo vingi huku nje, watu wanaongea, kila mtu anaongea kitu kila anataka, watu wanabuni maneno hivi na hivi mengi mengi ili watu watengane. Lakini APOTEE ni nyimbo inatuliza mtu, inamweka mtu, inampa mtu moyo kumwambia kwamba huyu ni wangu, japo kuna mengi tunapitia ama uchache wa pesa, lakini bado tunapendana naye. Kwa hivyo hata waseme nini, mimi siwezi achana naye.
Habari APOTEE.
APOTEE.
Mzigo huo kutoka kwa Brown Mauzo. This time amekuja mwenyewe by the way. Hii ni solo project.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.